Hello people, welcome back again to DNTV, where we give you the trending news about politics, society, entertainment, celebrities, and also people. If you're new in this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion in the comment section below. So jana kina Director J wakuwa na DCI Frederick na Ipoa Dennis walikuwa live pale kwa Senior Dave ili manzi waweze kupata 550,000 ya kutoa Senior Dave pale Lamu ili asiweze kukaa rumande tena, kwa sababu Senior Dave anateseka na hatujui ni nini OCS wanapanga. So my opinion ilikuwa manze tutafute lawyer mkali, lawyer mwenye anajua hizi kesi vizuri. Unajua Senior Dave kupelekwa pale Lamu County, huyu OCS alimpeleka ni kama amemwabduct. Wanasema Senior Dave ati was rearrested again. Where? Na Senior Dave aliarestiwa na OCS kwa sababu ati ya kumpiga. Si aliarestiwa kwa sababu ya kumpiga ile siku tulikuwa na DCI Frederick na Ipoa pale kwa police station ile ya OCS Kiplangat tuko Nairobi. So huyu DCI mwenye tulimpata huko Lamu, I don't know anasema nini ati Senior Dave was rearrested. So kuko na kitu anapanga. Mimi nilikuwa nataka tu kuambia Senior Dave ama team Senior Dave, tutafute lawyer mwenye anajua hizi kesi vizuri. Somebody like Ndegwa Njiru, Advocate Ndegwa Njiru. Hata kama atalipisha pesa mingi, lakini yeye ndo mzuri kwa sababu yani kesi itaisha haraka. Na tutaweza kushika huyu OCS. Kumbuka huyu OCS hadi yako na maloya wake, na unaona wako na pesa, hawezi tafuta lawyer hivi hivi, so atatafuta maloya wenye wako na pesa pia na wenye wakali ndio walipe pesa mingi. So manze, mi my opinion like team Senior Dave, kwa sababu hapa lazima tusaidiane na tusapotiane. Mi my opinion ilikuwa mtafute lawyer Ndegwa Njiru, ndiye tu anaweza malizana na hii kesi. Watu wa Mlima, kaa unakuanga na mtu wa Mlima na unajua Ndegwa Njiru and his work, unaweza comment hapo chini utuambie Ndegwa Njiru ni mzuri kwa sababu ya hivi ama si mzuri kwa sababu ya hivi. At least ndivyo tujue, tupatie Senior Dave ma opinions kibao kibao, ndivyo ajue venye ataweza kushika huyo OCS, kwa sababu manze OCS anatuhangaisha sana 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 sana, anatumia law na ako na pesa, lakini sisi hatuna pesa. That's why manze unaona akienda hapo manze tukienda up losing. Unaona Senior Dave ameshikwa mara si, DCI Frederick, unasikia OCS Kiplangat anaambia DCI ati utaozea jela. Manze tutafute lawyer mkali kama Ndegwa Njiru at least, hata kama tutachanga hiyo pesa. Sikatai ataitisha pesa mingi, lakini tunaweza changa sisi kama team Senior Dave. Mimi niko na mafans wangu pia watachanga at least tusaidie Senior Dave, na mimi pia nitatoa pesa zangu kwa mfuko at least tuweze kusaidia Senior Dave, kwa sababu Senior Dave is our king of YouTube na tuwezi kosa kumsaidia manze, kwa sababu he is our brother. Yeah, na ni yeye alituonyesha hii kazi, hatuwezi kosa kumsaidia. So my people, tuendelee kuombea Senior Dave na manze tumsupport ile tutaweza manze. Hata kama jana DC Frederick alikuwa anasema hiyo ni last time ya kumsupport, hapana, kitu ingine ikitokea lazima tusupport, hivyo tumalizane na hao magaidi. Senior Dave afanyi kazi ati yeye peke yake. Senior Dave anasafisha mtaa, anasafisha streets, magaidi wote wote, cheaters, everything. So manze, we are proud to be team Senior Dave na lazima tuweze kusaidia Senior Dave, au sio? Remember to subscribe and also stay tuned.